Kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Ndipo Yakobo akawaita wanawe na kusema, kusanyikeni kunizunguka ili niweze kuwaambia lile litakalowatokea siku zijazo. Kusanyikeni na msikilize, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni baba yenu Israeli. Reubeni, wewe mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, tunda la kwanza la nguvu zangu, umepita kwa heshima, umepita kwa uwezo, usiyezuiwa kama maji, basi hutakuwa mkuu tena, kwa kuwa ulipanda kwenye kitanda cha baba yako, kwenye kitanda changu na kukinajisi. Simeoni na Lawi ni wanandugu, panga zao ni silaha za jeuri. Mimi na nisiingie katika baraza lao, nami nisiunganyike katika kusanyiko lao, kwa kuwa wamewaua watu katika hasira zao, walikata mishipa ya miguu ya mafahali kama walivyopenda. Hasira yao na ilaaniwe, kwa kuwa ni kali mno, nayo adhabu yao ni ya ukatili. Nitawatawanya katika Yakobo na kuwasambaza katika Israeli. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakusujudia. Ee Yuda, wewe ni mwana simba, unarudi toka mawindoni mwanangu. Kama simba hunyemelea na kulala chini, kama simba jike, nani athubutuye kumwamsha? Fimbo ya ufalme haitaondoka kwa Yuda, wala fimbo ya watawala kati ya miguu yake, hadi aje yeye ambaye milki ni yake, ambaye utii wa mataifa ni wake. Atamfunga punda wake katika mzabibu, naye mwanapunda wake kwenye tawi lililo bora zaidi. Atafua mavazi yake katika divai, majoo yake katika damu ya mizabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa divai, meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Zebuloni ataishi pwani ya bahari na kuwa bandari ya kuegesha meli. Mpaka wake utapanuka kuelekea Sidoni. Isakari ni punda mwenye nguvu ambaye amelala kati ya mizigo yake, aonapo palivyo pazuri mahali pake na kupumzika, na jinsi nchi yake inavyopendeza, atainamisha bega lake kwenye mzigo na kujitolea kwa ajili ya kazi ngumu. Dani atahukumu watu wake kwa haki, kama mmoja wa makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka kando ya barabara, nyoka mwenye sumu kando ya njia, yule aumaye visigino vya farasi na yule apandaye aanguke chali. E Bwana, na utafuta wokovu wako. Gadi atashambuliwa ghafla na kundi la washambuliaji, lakini yeye atawageukia na kuwashinda kabisa. Chakula cha Asheri kitakuwa kinono, naye atatoa chakula kitamu kimfaacho mfalme. Naftali ni kulungu jike aliyeachiwa huru, azaye watoto wazuri. Yosefu mzabibu uzaao ulio kando ya chemichemi, ambao matawi yake hutanda ukutani. Kwa uchungu wapiga mshale walimshambulia, wakampiga mshale kwa ukatili, lakini upinde wake ulibaki imara. Mikono yake ikatiwa nguvu na mkono wa mwenye nguvu wa Yakobo. Kwa sababu ya mchungaji mwamba wa Israeli, kwa sababu ya Mungu wa baba yako anayekusaidia, kwa sababu ya Mwenyezi yeye anayekubariki kwa baraka za mbinguni juu, baraka za kilindi kilichoko chini, baraka za matitini na za tumbo la uzazi. Baraka za baba yako ni kubwa kuliko baraka za milima ya kale, nyingi kuliko vilima vya kale. Baraka hizi zote na zikae juu ya kichwa cha Yosefu, juu ya paji la yule mkuu miongoni mwa ndugu zake. Benjamini ni mbwa mwitu mlafi mwenye njaa kuu. Asubuhi hurarua mawindo yake, jioni hugawa nyara. Haya yote ndiyo makabila 12 ya Israeli, na hivi ndivyo baba yao alivyowaambia alipowabariki, akimpa kila mmoja baraka inayomfaa. Ndipo alipowapa maelekezo haya: mimi niko karibu kukusanywa kwa watu wangu. Mnizike pamoja na baba zangu kwenye pango katika shamba la Efroni Mhiti, pango lililoko katika shamba la Makpela karibu na Mamre huko Kanaani, ambalo Abrahamu alinunua kwa ajili ya mahali pa kuzikia kutoka kwa Efroni Mhiti pamoja na shamba. Huko ndiko Abrahamu na Sara mkewe walikozikwa. Huko akazikwa Isaka na Rebeka mkewe, na huko nilimzika Lea. Shamba hilo ni pango lililoko ndani yake lilinunuliwa kutoka kwa Mhiti. Baada ya Yakobo kumaliza kutoa maelezo haya kwa wanawe, akarudisha miguu yake kitandani, akapumua pumzi ya mwisho na akakusanywa kwa watu wake.